Ushahidi inayoelezea ushahidi, nyaraka inayo containing the substance of the evidence, nyaraka inayoelezea ushahidi wa shahidi yeyote ambaye hajaandika maelezo. Hiyo ndio kifungu cha 262(6) unachoambiwa hiki ni cha jumla jumla, kinahitaji kisomwe subject to 194. Twende kwenye 194 mheshimiwa.
Endelea.
164. Notwithstanding, bila kujali sheria nyingine yoyote iliyoandikwa, kabla ya kuwasilisha mashtaka au taarifa au katika hatua nyingine yoyote ya mashauri kwa mujibu wa sheria hii, mahakama inaweza, kunapokuwa na maombi ya upande mmoja ya mwendesha mashtaka wa serikali, inaweza kuamuru hizo witness protection measures. Sasa mheshimiwa, mahakama inayozungumziwa hapa ni ipi? Wao wanasema ni High Court. Sawa. Wewe unajuaje mheshimiwa? Manake umeambiwa sana juu ya High Court, High Court, High Court. High Court, High Court, High Court. Na yote uliyoambiwa ni maneno ya from the bar, from the public bar. Wewe unajuaje? Umeonyeshwa nini ya kukuridhisha kwamba unachokisema ni kweli?
Unasemaje?
Mheshimiwa, sijui, tunaomba tuwe guided na mahakama yako. Kwenye rejoinder huwa ni kile ambacho kakileta kwenye chief tumejibu. Yeye ndo ana rejoin from kile tulichokijibu na kile alichokileta kwenye. Yaani swala la kwamba hatujaleta proof yoyote ya kwamba shauri lililoko Mahakama Kuu litaamuliwa tarehe 4. Mheshimiwa, haikuletwa wakati wa in-chief yake ya mapingamizi yake. Sisi hatukusemea chochote wakati wa tuna reply. Sasa anaanza kuleta sasa hivi kwamba upande wa jamhuri hatukuleta uthibitisho wa hiyo kesi ya Mahakama Kuu. Sasa tunakuwa hatupati muda wa kulijibia hilo. Angelileta na sisi tuweze kulijibu. Huu ndio utaratibu wa kisheria mheshimiwa. Sasa kila sasa kwenye rejoinder anaanza kuleta vitu vipya, tunaweza tukajikuta mheshimiwa siku nzima. Na kwanza tunavunja utaratibu wa uliowekwa kisheria. Tunaita in chief, reply, rejoinder. Na tunaendelea kumtem kwamba ni accused person ambayo sio layman wa sheria. Kwa hiyo hizi taratibu zote anazijua. Swala la kwamba hatukuleta proof ya kesi inakuja tarehe 4 lingekuwepo, lina majibu mheshimiwa. Sasa hivi hatuwezi kujibu. Kwa mheshimiwa, mimi naomba ajikite kwenye rejoinder, ajikite alichokileta na tulichokijibu. Mbona hatukupinga kitabu hiki? Kwa sababu alikileta. Ndio hayo mheshimiwa, tulikuwa naomba tuwe guided kwenye hili.
Mheshimiwa, kama nimemwelewa sawa sawa na nimeandika aliyokuwa anazungumza wakati anajibu, amerudia na kurudia na kurudia kwamba tumepeleka maombi Mahakama Kuu, tunasubiri majibu, tumepeleka maombi Mahakama Kuu, tunasubiri majibu, ni Mahakama Kuu, ni Mahakama Kuu, ni Mahakama Kuu. Sasa kama ni Mahakama Kuu, ninauliza mheshimiwa, hii tumepeleka nani? Sisi tunajuaje? Mahakama yako tukufu inajuaje? Kwa sababu najibu nani hoja kwamba wamepeleka Mahakama Kuu.
Hawajaleta kwako, hujui. Mahakama hii, na hii ni nafikiri muhimu mheshimiwa. Mahakama hii kwa kifungu cha 194 wapi imeandikwa kwamba wakipeleka maombi ambayo hawajayaonyesha mahakamani, mahakama yaahirishi mashauri hapo? Imeandikwa wapi hapo? Kwamba once tukishaenda sisi High Court, mahakama hii inasimama, ili tujue kweli kwamba kifungu cha 262(6) ni kifungu cha jumla kinatakiwa kifuate hayo masharti ya 194. 194 inazungumzia wapi kwamba proceedings mahali pengine zitakuwa stayed? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo hii kwamba hatuendi mbele kwa sababu kuna shauri mahakama kuu, kifungu cha 262(6) hakiwezi kikasimamishwa kusubiri jambo ambalo halipo mahakamani. Anachosema hakipo mahakamani. Hakipo mahakamani. Kwa hiyo kwa sababu hakipo mahakamani, mheshimiwa, hiyo sio sababu ya kuahirisha. Mheshimiwa, ameleta hoja wakili wa serikali mkuu kwamba mahakama hii kwa sababu ni subordinate court haiwezi ikaielekeza mahakama kuu cha kufanya. Nakubali mheshimiwa. Nakubali kwamba mahakama yako tukufu haiwezi ikaielekeza mahakama kuu cha kufanya. Swali langu ni je, nani kasema mahakama yako tukufu ielekeze mahakama kuu chochote? Nani aliyesema kwamba mahakama hii ielekeze mahakama kuu namna ya kuamua hayo maombi ambayo wewe hujayaona? Hiyo hoja imetoka wapi? Ni hoja ya bure.
Subiri. Kuna utaratibu. Yametoka wapi? Yametoka wapi?
Yametoka dukani, mheshimiwa.
Haya. Kwa sababu mpo mahakamani, atapewa maji na mahakama. Ayubu, Ayubu. Haya. Usijali, kaa. Atapata maji. Kaa. Kaa, atapata maji. Kalete maji. Kalete. Umetoa wapi?
Chukua hayo maji. Mpatie.
Nashukuru.
Asante. Mpatie. Mpatie.
Sawa mheshimiwa.
Yeah, attention. Leo hii sitatoa maamuzi madogo, nitayaahirisha. Na sababu ni kwamba kwanza eleweke, imekuwa ni kawaida ninatoa maamuzi hapa hapa, lakini submissions za leo zinalenga au zimejikita zikiwa ni summary za submission zote ambazo zimekuwa zikifanyika hapa, hata kesi ambazo zimekuwa referred au wamezitumia pande zote mbili zimekuwa zile ambazo zilikwisha wasilishwa na tangu mshtakiwa akiwa anawakilishwa na mawakili 39, lakini pia amezirejea hadi sasa. Lakini pia kuna hoja nyingine zimetolewa hapa. Sasa ninaahirisha ili nijipe muda zaidi wa kufanya utafiti wa kisheria na kuja na maamuzi madogo. Kwa hiyo leo sitatoa maamuzi madogo. Naahirisha mpaka tarehe ijayo. Hoja zilizotolewa na pande zote mbili ni zinahitaji muda wa kutosha, kwa sababu pia authorities ambazo zimekuwa cited zimekuwa ni nyingi na zimekuwa zinajirudia rudia nyingine, mahakama inahitaji muda. Kwa hiyo leo hii nitaahirisha. Lakini upande wa jamhuri nafikiri mmesikia hoja za mshtakiwa. Sawa sawa? Yeah. You have to take it with a very serious note. Kama hiyo application ipo High Court, yeah, nitegemea basi iwe hata walau under certificate of urgency kutokana na urgency of the matter, si ndio? Sasa kama mkufanya hilo ni jukumu lenu sasa. Kama mlivyowasilisha pande zote mbili, mahakama hii haiwezi kutoa directives zozote High Court. Hilo mnalifahamu. Lakini kama hayo maombi yapo, sio jukumu la mahakama hii kutaka maamuzi hayo yatolewe mara moja. Hapana, ni jukumu lenu sasa kuimove hiyo mahakama kuu kutoa hayo maamuzi mara moja. Kama upelelezi umekamilika, hakuna sababu ya hili shauri kuendelea kuwa linaahirishwa muda mrefu. Sawa sawa? Yeah, kwa hiyo ninaahirisha hii shauri mpaka tarehe ijayo, lakini sitegemei kama mtakuja tena na hizi hizi hoja, sitegemei kwa kweli, sitegemei. Kwa hiyo tarehe ijayo, kabla mahakama haijatoa maamuzi haya madogo, wakili wa serikali baada ya kutambulisha jopo lako tanieleza mahakama hii status ya hilo shauri la mahakama kuu. Baada hapo nitaendelea kutoa maamuzi depending on that status. With very serious note, take note of this. You have all the instruments administratively and judiciously kuhakikisha kwamba hilo kesi kama ipo inaisha, information inafailiwa mahakama kuu, na hapa mahakama inasoma komito. Sawa sawa, nafikiri nimeeleweka. Maamuzi nitayatoa uliomba tarehe 14, lakini mfike hapa tarehe 13 mwezi wa 8, 14 days from today. Sawa sawa, mshtakiwa. Yeah.
Na hoja zozote? Mshtakiwa? Okay. Haya, tukutane hapa tarehe 13 ya mwezi wa 8 saa 3 kamili asubuhi.